Na session tutakuwa tunazungumzia life balance au namna ya kubalance maisha yako yawe katika uwiano kwenye maeneo mbalimbali. Na hiki nitakachofundisha au nitakacho share kinalenga kutufanya tusifanikiwe tu kwenye eneo moja, ila tufanikiwe pia katika maeneo mengine ya maisha yetu. Sasa mwaka juzi nilipata kijana mmoja alikuwa na kesi moja na wazazi wake, na mama yake ndo alikuja ofisini kwangu akanieleza kwamba ana shida kubwa na kijana wake, wamemsomesha, wamempeleka kusoma Marekani, amerudi lakini hawamuelewi. Kila wanachompa kufanya hataki kufanya. Wazazi wake wanamiliki kampuni ya uhandisi kubwa sana na wamewekeza kwenye real estate. Kwa hiyo walikuwa wanatamani mtoto wao aendeleze hivyo vitu, lakini alikuwa hana passion navyo, hakuna kitu ambacho alikuwa anataka kufanya. Kwa hiyo nikawaomba nikutane na huyo kijana ili niweze kuzungumza naye. Nilipozungumza naye aliniambia mambo ambayo yalinishangaza na kunifungua macho sana. Akasema, nina appreciate baba na mama yangu kwa namna ambavyo wamenisaidia, lakini ukweli ni kwamba sina connection nao. Nilipelekwa boarding nikiwa darasa la 4, nikamaliza darasa la 7, nikaenda kusoma nje ya Dar es Salaam. Kwa hiyo sikuwa nakaa na wazazi wangu, na likizo nyingi nilikuwa naenda kwa ndugu zangu walioko Arusha. Na nilipomaliza sekondari nikatafutiwa chuo cha kwenda kusoma Marekani. Kwa hiyo mimi kukaa na wazazi wangu mwisho ilikuwa nikiwa darasa la 3. Na sijawahi kubondi nao, sijawahi kuwa na connection nao. Ni kweli wamenisaidia sana, wamenisomesha, wananipenda. Na akaniambia, nikitaka nikuambie ukweli kabisa, sidhani kama mzazi wangu yote akifa leo naweza nikalia, kwa sababu sina emotional attachment na wao. Ukiwasikiliza wazazi walikuwa wanaonyesha kama wamejitoa sana kwa ajili ya mtoto wao, lakini ukimsikiliza mtoto anaonyesha pamoja na yote wazazi wake waliomfanyia, lakini bado kuna kitu ana miss ndani ya moyo wake. Wazazi nilipoongea nao wakasema ni kweli hatukupata muda naye kwa sababu tulikuwa tunapambana kwa ajili ya maisha yake. Mama mjasiriamali, baba mhandisi, anasafiri kutafuta tenda na kujenga, mama anapambana na maisha. Mwisho wa siku wamepata mali, wamepata pesa, wamepoteza mtoto. Sasa hii inatokea sana kwenye maisha yetu. Unaweza ukapata cheo ukapoteza imani yako. Unaweza ukapata pesa ukapoteza familia. Unaweza ukapata umaarufu ukapoteza watoto. Unaweza ukapata biashara kubwa ukapoteza mwenzi. Unaweza ukapata mali ukapoteza afya. Ni vitu ambavyo vinajitokeza. Sasa tunafanyaje ili katika maisha yetu tusifanikiwe tu eneo moja, tujenge pia mafanikio kwenye maeneo mengine?